Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Sana.
Sana kuhusu counter attack, ukijiacha wazi.
Yes, counter attacks ambazo zimeidhuru Simba, ukijiachia sekunde chache unaumia.
Yes.
Na uzuri pia amesema wachezaji sasa hivi wameanza kuielewa philosophy yake.
Na nafikiri hapo, yes, nafikiri hapo alipogusa kwenye counter attacks, na nilijua tu ataliona Ahmed. Mimi niliwahi kuongea hapa kuna siku kati ya vitu ambavyo Simba inabidi wavifanyie kazi sana. Simba nafikiri ni utamaduni wao, wanapenda kucheza attacking football, wanapenda kukaa na mpira. Kapombe na Zimbwe muda wote wako juu ya uwanja wanashambulia, ni attacking fullbacks. Nafikiri Simba pale wanapokuwa na mpira, na hapa ndo mtu anaweza akashangaa, Simba wakiwa na mpira ndio inaweza ikawa timu rahisi kucheza dhidi yao, yani wenyewe wakiwa na mpira, yes, kucheza dhidi yao kwa sababu ule muundo wao wa ulinzi wakiwa na mpira bado haujawa imara.
Inaweza ikawa timu rahisi.
Nafikiri jinsi walivyocheza, angalau walivyocheza na Raja mechi ya pili, yes, ile mechi walipoteza, lakini angalau ulikuwa unaona wakiupoteza mpira jinsi gani muundo wao wa ulinzi unavyoenda kukaa vizuri. Kama wote wanaamua kufanya pale pale pressing walikuwa wanaenda, kama walikuwa wakidrop wote kwa pamoja wana drop wote. Lakini kabla ile mechi ya mwisho ya sita ya Raja, Simba wakiwa na mpira, angalia shape yao ya ulinzi wakipokonya mpira. Kwa mfano ile mechi ambayo walifunga Vipers goli moja, ile mechi kirahisi sana ingeweza kuisha hata sare. Yaani Vipers walikuwa wakitoka nyuma kufanya counter attack, nukta yao ya mwisho ni either mpira wameupiga nje ama golikipa kasave ya, ama labda Inonga ama Inyango amefanya block. Yani haiwezekani. Yani hapa kwingine katikati ni kweupe, yani watu wanapita pa ama pembeni, kwa sababu ma fullback walishasogea, nyuma yao kuna space. Ndio hiyo tunaita rest defense. Rest defense maana yake muundo wako wa ulinzi pale ambapo una mpira. Kwa ukiwa unaenda kushambulia, muundo wako wa ulinzi muda wote ni lazima unuse kwamba okay, huu mpira nikishaupoteza nini ambacho natakiwa kufanya. Kuna interview moja ambayo nimeona watu wanaishia sana Twitter, lakini ni ya muda sana, takriban miaka 3 hivyo 4, ni kwenye Sky Sport. Jose Mourinho alikuwa anaongelea kwamba katika mpira wa miguu kuna nyakati nne ya possession, ukiwa unamiliki mpira, nani possession, hauna mpira, offensive transition kwamba ndo unabadilika kwenda kushambulia, defensive transition unarudi kuja kuzuia. Hizo nyakati nne timu yoyote lazima iwe vizuri katika nyakati zote nne, kwa sababu ni ngumu kwa dakika 90 wewe muda wote tu una mpira wewe tu, muda wote tu mpira una wewe, haiwezekani. Kuna muda lazima utasafa uwanjani. Hizo nyakati nne zote ziko vipi? Kwa katika mechi ambazo hizi Simba mimi nimeona wamecheza kwenye klabu bingwa ni ile mechi ya ugenini dhidi ya Raja, na ndio maana hapa nimeona Robertinho jinsi anavyoongea kwamba taratibu wachezaji wake wanaanza kuelewa nini ambacho anachokihitaji. Awali hicho nilikuwa sikioni, yani ilikuwa Simba ukiona tu kwamba Kapombe kule ana mpira pembeni amepanda, Zimbwe amepanda, mpira uko kwa Chama, uko kwa Saido. Nafikiri mashabiki wengi mara nyingi tunaangalia nani mwenye mpira. Tukianza kupata jicho la kwamba okay, Chama ana mpira, kwanza anza kufikiria pale ikitokea Chama kaupoteza, huku nyuma tumekaaje? Anza kufikiria, angalia na upande ule mwingine kwanza, tumekaaje in case ule mpira pale ikitoka, maana yule binadamu yule anaweza kapiga pasi haijafika, ama mtu kaja kampora. Je, tumekaa katika muundo wa namna gani? Unaona kwamba kuna magaps mengi, alafu distance, unaweza ukaangalia distance kutoka mstari ambao yuko Inonga na Onyango kwenda katika mstari ambao yuko Kanute na Mzamiru, kuna distance kubwa mno. Alafu angalia distance baina ya wachezaji wawili. Uliona goli ambalo alifunga Azam dhidi ya Simba, distance iliyokuwepo baina ya Inonga pamoja na Nyama mpaka anapita katikati Prince Dube, ile pasi imepigwa na Kamim, kwani kuna distance kubwa sana baina ya center back. So ndicho hicho ambacho anachokizungumzia kwamba ni muda ule Simba ujue alikuwa na mpira wakautani over, yes, wakautani over ule mpira, then angalia ile distance baina mase.
Yeah, kwa sababu wao ndo waliuanzisha mpira.
Kwa hicho ni kitu ambacho cha muhimu sana, kwa sababu unapokuwa na mpira fikiria mabaya kwamba huu mpira nikiupoteza niko katika hali gani. Ndio maana naona jinsi walivyocheza na Raja waliimprove. Niliona kwamba magoli waliofungwa na Raja wamefungwa kwa sababu ya individual mistakes, labda angalau lile goli la tatu, lile goli la tatu ndio unakaa muda mwingine unasema fair play, yani this is beautiful, yani ni quality pass iliyopigwa first touch na mtu alipomalizia, lakini yale magoli mawili Ni individual to mistake, yani za mchezaji mmoja mmoja. Usiona hata goli ambayo Simba walifunga ni kwa sababu tu baada ya ule mpira wenyewe kuupoteza kufika kwa golikipa wa Raja, wakaona nini tunachotakiwa kufanya, tu press hapa hapa.
Yeah, hivi hapo hapo George, wamecheza na Raja Casablanca na tumeona wafunga magoli 6, sio?
Yes.
Wao wamefunga mawili.
Moja.
Moja.
Moja,
Yeah.
Hapa si kwa 3-0 alafu kule 3-1.
3-0, 3-0, yes. Wamefunga goli moja. Of course kwa hatua ile ya makundi kuna wakati unazihitaji sana alama tatu, alafu kuna wakati unasema hebu ni linde heshima yangu katika mchezo. Wale ni Raja.
Yeah.
Kuna wakati Simba nao wanataka kuonyesha sisi ni Simba, yaani mnacheza dhidi ya Simba.
Yeah.
Ufikiri pengine imefika wakati Simba kukutana na Wydad wakawapa heshima wanaostahili Wydad, wakaja na mfumo mwingine kabisa. Hatutaki kujionyesha kupishana na nyie Wydad, ila tunakwenda kwa mfumo wa kujilinda huku tukitafuta nafasi ambazo zitapatikana. Sio, unaliona sasa katika hilo hilo Simba watakuwa na ubora gani kama wataamua kukaa nyuma kuizuia Wydad pengine?
Ukifanya hivyo Ahmed, huwa tunasemaga players make system, wachezaji ndo wanakutengenezea wewe muundo. Nao kwanza kutokea ndani ya klabu, kwa sababu si vilabu vyetu tunavijua hivi. Ukitaka kufanya hivyo Ahmed, kuna wachezaji inabidi wawe nje.
Hilo nilikuwa naitaka.
Klabu iko tayari kuona wachezaji wake. Kocha anaweza akaplan, anaweza akasema best way ya kucheza na hao, kwanza tusiwape chance, kwa sababu ukiwapa chance ni ile ile, ujue bado iko kwenye akili yake. Kwa mfano Robertinho anajua kabisa Raja nilivyocheza nao nilikuwa naenda kuattack, lakini wenyewe walichagua moment tatu tu, bang bang bang, game over. Je, hizi moment tatu ninawanyima vipi? Atarudi ataangalia mechi aliyocheza ugenini. Ugenini kuna muda Simba walikuwa kidogo kama ngoja kwanza tuchukue hii pressure tuimeze, afu sisi tuende kwenye counter attack. Ulikuwa unamuona mpaka Chama anarudi nyuma, Saido anarudi, Kibu anarudi kwenda kumsaidia Kapombe, Kanuti pamoja na naniliu Nyoni pamoja na Mzamiru wako compact, wako karibu sana na mstari wa ulinzi. Kwa ulikuwa unaona jinsi gani Taraji walikuwa wanapasia tu kwa Habti Buzuka, Habti Buzuka, yani kushoto kulia kushoto, walikuwa wanashindwa kupenetrate ndani mpaka tu labda ndio itokee kosa kama lile la Onyango, lakini walikuwa wanashindwa kupenetrate ndani. Kwa hiyo inawezekana hata Robertinho akasema maybe hii ndo way to go, tufanye hivi, lakini bado atakuwa anakaa kwamba licha ya kufanya hivi nahitaji kitu ambacho kocha yoyote duniani hawezi kucontrol ni makosa ya mchezaji mmoja mmoja, kwa sababu mpaka kilichotokea Robertinho atakuwa anakaa na Mgunda atasema unajua nini, plani yetu ilikuwa inafanya kazi, ni kosa tu la mchezaji mmoja mmoja, na ndio maana tumeadhibiwa. Kwa wajue kwamba wanacheza na timu ambazo ziko ruthless, makosa yale madogo madogo, mpira uko wavuni, and then jinsi gani ya kukabiliana. Kwa sababu unapokuwa nyumbani Ahmed, Simba watajaa ujue mashabiki,
Yeah.